Na huzuni, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie umefika nyumbani mwa Bwana, majibu yako yatapatikana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Kila mmoja atakayeondoka mahali hapa ataondoka na majibu yaliyo sahihi. Ninajua Mungu wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo hajawahi kukosea, na hata kosea kwako ndo utabarikiwa tu. Hata kama akikataa utabarikiwa tu. Hata kama akigoma lazima abarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yako, tafadhali hebu usiufiche huo ushuhuda wako. Usifiche huo ushuhuda wako ili tuweze kumshuhudia Yesu kwa yale ambayo yamkini ametenda kwenye maisha yako. Ni saa ya ushuhuda sahihi. Toka tumeanza kuomba, kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwa wiki hii kwako. Kuna jambo jipya limefanyika ambalo kwa akili zako usingeweza kufikia mahali hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati mzuri sasa wa saa ya ushuhuda, kumwaibisha shetani. Ukimshuhudia Yesu unamwaibisha nani? Shetani. Unaiaibisha kazi yake. Ni wakati wa kwenda kushuhudia matendo makuu katika maisha yako ya kila siku. Karibu yeyote mwenye ushuhuda kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ambayo Yesu ameyafanya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa makubwa alionitendea tangu nimeanza kuhudumu nanyi hapa.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu katika kazi zangu nazozifanya. Nilishaombewa hapa nikatabiriwa mambo makubwa kuhusiana na kazi zangu ninayofanya na maisha yangu.
Ndio. Ndio.
Lakini katika yote nimeweza kumuona Bwana mwezi wa 3 tarehe 9 pale Mlimani City. Nilikuwa nimealikwa na fomu nilitumiwa nikajaza. Kwa hiyo katika wale wanawake wa shoka na mimi nikawa mmojawapo. Nimepata ambayo ni mbunifu bora wa mwaka 2021.
Shangilie Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Alisumbuliwa na hilo tatizo kwa muda wa miaka 13. Lakini tukikwenda kufanya maombi siku zile kwenye familia yao pale nyumbani kwao, ilipofika tukafanya maombi, kafika wakati akaanza kutapika nywele. Zile nywele ambazo zimekaa kwenye tumbo lake, akaendelea kutapika kweli kweli. Yesu akamfungua, Yesu akamwezesha, akampigania, na sasa ni mzima na anaendelea vizuri.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu ameniponya.
Amen. Anasema Yesu amemponya na amefanya jambo kubwa katikati yake. Kifua bado kinabana au kimeshaacha? Kimeacha. Kwa hiyo kimekuwa chepesi. Tofauti na zamani kwa na bado kifua. Hilo tumbo haliumi tena. Yesu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa mambo makubwa aliyofanya. Tunazungumzia kwa habari ya ukombozi wa madhabahu. Ukombozi wa madhabahu ya kifamilia au kwenye ardhi. Hiyo ardhi ulikozaliwa. Ardhi yako ulikozaliwa, tutaendelea kuona namna ambavyo eneo hilo lilikuwa likitesa watu wengi sana. Tutaona namna ambavyo shetani amewatesa watu wengi sana kupitia eneo linaloitwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufanikiwa, mwanadamu ameumbwa aishi kwenye ardhi. Anajenga kwenye ardhi, analima kwenye ardhi, anapata chakula kwenye ardhi, anazikwa kwenye ardhi. Kwa ardhi imebeba katika ulimwengu wa roho, imebeba vitu vizito sana katika maisha ya mwanadamu. Na tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 wa 5, tutaona neno la Mungu likisema hivi. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5, neno la Mungu linasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Sikia mstari wa pili. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu Na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali papo. Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Anasema hizi ndizo amri na hukumu ambazo walipewa waweze kuzitunza katika nchi ambayo Mungu anawapeleka kwenda kuimiliki. Sikia, wanapewa amri ya kwenda kumiliki kwenye nchi ya ugenini ili waweze kumiliki na kutawala kwenye lile eneo, jambo ambalo Mungu aliwaambia. Si kana kwamba Mungu alikuwa waoni, alisema kwamba mtakapoenda, anasema vunjeni kabisa pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Yesu anasema mtakapofika kwenye ile nchi, hakikisheni mnavunja miungu yao, vunjeni miungu yao, vunjeni kila uchawi na uganga na ushirikina, vunjeni kwenye ile ardhi. Sikia, hamtaingia hivi hivi, lazima mtamke neno. Kwa nini Mungu anaagiza au kwa nini Yesu anaagiza? Anasema hizi ni amri kwamba lazima wafanye, na anasema katika nchi atakayekupa Bwana. Kwa hiyo unasema kwamba nchi kibibilia ni ardhi. Kibibilia ukisema nchi ni ardhi. Kwa hiyo maana wana wa Israeli wanaagizwa kwamba mtakapoenda vunjeni madhabahu ambazo zimekamata ile ardhi. Sikia, kuna watu wamekamatwa kwenye ardhi. Unajitahidi kufanya mambo yako, lakini ardhi yenu imekukamata. Huko ulikozaliwa inatafuna maisha yako, inafuatilia mipango yako. Ardhi ya nyumbani kwenu ulikozaliwa ina maneno, inaongea, ilisemeshwa na jina lako limeandikwa kwenye ardhi. Unaweza ukawa una upako wa maombi, unaweza ukawa una upako wa nguvu na Mtakatifu, lakini kama maisha yako yamekamatwa katika ardhi, utakuwa na struggle kwa uzito sana. Watu wengi wapendwa wamekamatwa kwenye ardhi, na anasema kwamba ziko madhabahu ambazo zimekamata maisha yako, madhabahu za vizazi katika familia, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Inawezekana kuna madhabahu. Wewe ulipozaliwa huwezi kujua kitu gani kilifanyika. Tumejikuta tumezaliwa kwenye familia zetu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 5, Biblia inasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne walichokizaa. Anazungumza kwa habari ya kupatilizwa kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kutoka 20 mstari wa 5 utaona namna ambavyo anasema na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao. Ule uovu aliyofanya babu yako miaka kizazi vinne ni sawa na miaka 400. Kizazi kimoja ni karne moja, ni karne moja ambayo ina miaka 100. Kwa hiyo utakuta sasa ile miaka 400 mtu anatembea kwenye shida toka amezaliwa ni miaka 400, inasemwa wanazaliwa huyu, anazaliwa huyu. Unasema mbona ninaomba, mbona natoa sadaka? Sikia, shida iko kwenye nini? Kwenye ardhi. Ardhi imewakamata. Kuna ardhi za madhabahu za kutokufanikiwa kiuchumi. Hata ufanye nini utashangaa unarudishwa pale. Hata kama ukafanya biashara, lazima wataruhusiwa parare, watakuja kula. Sababu ile ardhi imesimama. Ndio maana kuna watu wanasema, unajua nilianza kufanya biashara vizuri, imefika mpaka hapa, mara ghafla mtaji umekatika, fedha imekatika, hata niliowakopesha hawakunirudishia fedha zangu. Sikia nikwambie, shida ni ile madhabahu ambayo iko kwenye familia, huwa haitaki mfanikiwe. Ile roho huwa haitaki mfanikiwe. Yaani kwa lugha nyingine, ardhi ya kwenu imelaaniwa. Kuna machukizo yalifanyika kwenye familia. Unaubeba uovu wa watu wengine ambao wewe hujui. Unapita kwenye changamoto za watu waliofanya uasi wakati wewe hujui. Na Mungu ni wa ajabu sana. Anapofanya mzazi kosa, wanaadhibiwa na watoto. Yaani hiyo ni kibibilia. Anasema anapofanya mzazi au anapofanya mtu kwenye familia tatizo, na watoto ambao hawakuingia kwenye hatia, unashangaa wanaanza kutembea kwenye zile madhabahu, wanatembea kwenye ile ardhi, wanatembea kwenye ufunuo huo, wanatembea kwenye changamoto, wanapita kwenye magumu, kwa sababu zile roho zimetawala kwenye familia kwa sababu ya ile ardhi.
Anasema nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni na nguzo zao. Wamejenga. Anaposema zibomweni na nini? Na nguzo, ina maana kwamba matatizo mengine hayatakuachia kama hujabomoa nguzo za madhabahu ya nyumbani kwenu. Kuna nguzo za madhabahu ya kifamilia ambazo lazima zibomolewe, ambazo lazima zitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ikianguka ili jengo litafanya nini? Litaporomoka tu. Hizi nguzo ndio zimesimama, zimeshika hili jengo. Ndio maana Biblia inasema zibomoeni na nguzo zao. Yesu anasema msibakishe nguzo juu ya nguzo, hakikisheni mnabomoa madhabahu zao, vunjeni kuta zao, vunjeni kila walichokipanda, haribuni madhabahu zao. Ndio maana anasema kwamba lazima kuna vitu ambazo vimekamata maisha kwenye familia. Wamejenga madhabahu, wamejenga na nguzo. Hakuna mtu ana struggle akafanikiwa, wanapita kwenye changamoto ambazo sio za kawaida. Na anasema kwamba zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa nini? Kwa moto. Maashera yao yateketezeni kwa nini? Kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maashera waliofunga kwenye familia lazima uachilie, uagize moto kutoka mbinguni ukateketeze zile kamba ambazo zimefunga maisha yako, zile kamba ambazo zimekamata mipango yako, zile kamba ambazo zimekamata familia yako, zile kamba ambazo zimekamata maisha yako. Na anasema kwamba, akasema kwamba na mashera yao yateketezeni kwa moto na sanamu za kuchonga za miungu yao. Kuna sanamu kwenye familia. Sikia, kuna wakati mwingine Yesu anakataa watu kumiliki sanamu. Wengine wamewafanya watu kama sanamu, kwamba pasipo yeye hawezi kuishi. Yaani pasipo yeye hawezi kuona kwamba anaweza kaishi na akafanya mambo yake. Na hata mara nyingine kwenye familia walipoona kwamba mtoto amefanikiwa, amekuwa na kazi nzuri, ana maisha mazuri, kwa yeye na anasikilizwa wamefanya nini? Sanamu. Na ile miungu inaanza kutake action, inaanza kusimama kwenye hilo eneo. So wamefanikiwa, wakikohoa tu kidogo, wakipata shida kidogo, hebu tutumie hapo fedha. Mwisho wa siku wanamtukuza kama nini? Kama Mungu mdogo. Wanamweka Mungu pembeni, wanaanza kusema najua amefanikiwa, huyu bwana ni muhimu sana kwangu. Wengine watoto wanaonekana sio muhimu, wanafanya kama kasanamu fulani. Kwa hiyo chochote unachokiabudu na kikusujudu ni kinaitwa nini? Sanamu. Na yani kwa lugha nyingine wanamweka Mungu wa Israeli pembeni, mwenye ardhi ya ukombozi, alafu wanaanza kuabudu sanamu. Yani pasipo yule kijana wake au binti yake aliyopata kazi nzuri au mume wake mwenye cheo kizuri na kazi nzuri, kwamba hawezi kuishi. Na haya yalikuja yakatokea. Utaona watu wengi waliofanywa sanamu wamekufa. Ana watoto watatu. Nataka niseme kwamba kuna wakati mwingine taarifa zako zimerekodiwa katika ulimwengu wa roho, taarifa zako zimeandikwa na shetani anaziona na anajua kabisa katika ardhi kuna vitu ambavyo vimetazama kwenye ardhi imekaa. Kwa hiyo utashangaa mtu ana struggle, anahangaika, anapoingia kwenye ndoa haiendi, anafika mahali mambo hayafiki, anataka kupata watoto hapati, kwa sababu alifanya machukizo kipindi kile, alifanya ujinga za ujinga, na akijua kwamba alipookoka alimaliza. Kuna vingine lazima aende kwa kuhani na kumwambia, unajua niliwahi kufanya hivi. Kuhani anachukua yale maombi na wewe pamoja tunayapeleka mbele za Mungu, sababu kuna vitu vingine, dhambi nyingine ni nzito ya damu, lazima ije madhabahuni. Watu wanakufa nazo, wanakufa nazo hizo siri, wanateseka nazo, kwa sababu mtu ana hiyo, hata kaa apate amani kwa jina, najua kabisa hata kaa apate amani, si ndio? Aliyofanya abortion hata kaa apate amani kwenye maisha yake, akikumbuka anajiona kwamba yeye aliwahi kuwa mama lakini hajanyonyesha. Ardhi imeshaandika, kwa nini asisahau? Kwa nini watu waliozaa waliojifungua kwa njia ya kawaida amelea watoto, anasahau kama alishazaa, anasahau kama alishajifungua, anaona mtoto anavyokuwa. Lakini huyo aliyotoa mimba kila wakati akitembea anadaiwa, na mara moyo unapiga, akikumbuka roho inamuuma, anasikitika kabisa moyoni, lakini anajipa moyo, hata kaa apate amani Mpaka ipite damu ya Yesu Kristo iende kwenye ardhi, mahali ambapo kama alitupa chooni, kama alitupa kwenye ardhi, hata kama alikuwa kana mwezi mmoja nikamjusi, hata kama alikuwa na miezi mitatu, hata kama alikuwa na miezi miwili, hiyo ni damu ya mtu aliye na mtu halali mwenye nafsi, hiyo ni damu iliyomwagika. Kwa hiyo nataka niseme kwamba wapendwa, kuna wakati mwingine ardhi lazima ikuachie kwenye maeneo kama hayo, ikuachie kwenye mambo ya siri ya mtindo uliyoyafanya. Inawezekana sio wazazi wako. Ardhi inarekodi matukio. Kuna watu walipata ujauzito kabla ya kufunga ndoa. Anafunga ndoa wakati ana mtoto, au anafunga ndoa wakati tayari ni mjamzito. Kwa katika ulimwengu wa ardhi inaandika taarifa zake. Kwa hiyo Biblia inasema anawapatiliza wanaume wa baba zao. Kwa hiyo utashangaa kwenye hayo hayo ambayo mzazi waliyafanya yatakuja kwa watoto. Utashangaa lazima msichana wako au kijana wako amempa binti mimba ndio anaenda kufunga ndoa, au anapata mimba ndio anaenda madhabahuni. Nini? Sikia nikwambie, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ile ardhi imerekodi, na shetani amesema mama yake alikuwa mjamzito wakati anafunga ndoa na baba yake, na huyu lazima iwe hivyo. Lazima mambo haya yafutwe kwa damu ya Yesu. Ukiyafuta hayatatokea kwa watoto wako na kukuletea shida kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya mahusiano ya damu kwenye familia, vitu ambavyo vinaweza kuathiri maisha yako, na ukapambana usijue ni nini kinachoendelea kwenye maisha yako, na ukapambana usielewe kinachofanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye toba na rehema. Tunaweza kuuliza mtumishi, nafanyaje? Unajua nilifunga ndoa wakati nilipokuwa tayari na mtoto, sasa nafanyaje katika hili? Ingia kwenye toba na rehema, itengwe hiyo dhambi, futa kwenye ardhi, futa maandishi ya shetani na maneno ya shetani aliyoandika na ya kusema kwamba yeye ni anafuatilia, futa katika ulimwengu wa roho, futa kwa damu ya Yesu, ili watakao kuja wakwako wapite kwenye eneo sahihi, hata kama baba mama walikosea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba ardhi inakuachia katika maeneo kadha wa kadha, kwenye matambiko, ardhi ya matambiko na makafara ikuachie kwa jina la Yesu. Iachie maisha yako, iachie baraka zako. Fedha zako zimezikwa kwenye makaburi, uchumi wako umezikwa kwenye makaburi. Ukipata fedha yako haikai. Wengine walipohamia kwenye eneo fulani, sababu ile ardhi imelaaniwa na wenyewe walilaaniwa. Walipohamia kwenye eneo fulani, hakuna progress, hakuna maendeleo. Alipotoka mahali alipokuwa anakaa alikuwa na maendeleo. Alipohamia eneo jipya, mara ghafla kila kitu kimekufa, fedha zimekufa, yani kila mtaji umekufa, biashara zimekufa, ndoa imevurugika, watoto wanavuta bangi, kila kitu kimeharibika. Nini shida? Ni nini shida? Ni eneo. Tulijifunza kwa namna ambavyo wapelelezi wale walitumwa kwenda kupeleleza nchi. Walienda kupeleleza nini? Nchi, ili wajue taarifa zake. Ndio maana niliwafundisha swala kusema kwamba unapoenda kujenga kwenye ardhi au unapotaka kwenda kununua eneo, usikimbilie kusema liko tambarare. Muulize Roho Mtakatifu, eneo hili ninalotaka kujenga ni roho gani zinazotawala kwenye eneo hili? Je, kuna roho za uzinzi? Kuna roho za ukabaji? Kuna roho za uaji? Kuna roho za washirikina na uganga kwenye ardhi ile? Lazima ufanye survey, uulize kwanza tu wa eneo, watu wa eneo. Kuna wakati mwingine mazingira pia yanakutambulisha hata kama hujauliza, si ndio? Mazingira yanakutambulisha, yanajua eneo hili liko hivi na hivi, eneo hili watu wako hivi, eneo hili watu wao waendelee, eneo hili watu ni wajane kwenye ardhi hii. Wakikaa, akihamia na mume wake, mume anakaa baada ya miaka mitatu anakufa, anaacha watoto. Unakuta sasa mpaka wanakuwa na chama cha nini? Cha wajane kwenye hilo eneo. Pambana, unaweza pambana, watoto wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Umejawa na rehema na rehema. Mwambie Bwana, tunakutoka nyumbani kwenu. Unaota ndoto za kijijini kwenu kila wakati. Sogea hapa niombe kwa ajili yako. Sogea hapa. Sogea hapa. Hiyo ni ardhi imekamata maisha ya kwenu.
Yes. Bado kuna mmoja uko hapo. Usibaki nyuma, njoo. Yes, Lord. Ribosakarabo. Ardhi ikutapike, ikuachie kila kumbukumbu iliyoko kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, ikuachie. Ninaagiza katika ulimwengu wa roho, waende malaika wakachimbue, wakachimbue, wakachimbue. Yekeriaboshana masekeribosakarabo ripokorabosana riabashaka. Uachiliwe kwenye madhabahu, uachiliwe kwenye madhabahu. Hiyo madhabahu ikutapike, ya kwenye ardhi ya kwenu ikutapike, ikutapike. Matambiko ya mabibi na mashangazi na wajomba na mababu ikutapike. Haya, mwachieni, mwachieni, mwachie, mwachie, out. Ninafungua ardhi yako. Haya, ondoka kwenye ardhi yake, toka kwenye, kamata nyayo zake kwenye nakuombea. Kamata macho yako sahihi. Nguvu ya Mungu ipite kwenye kitovu. Kamata kitovu chake. Nguvu ya Mungu ipite katikati yako sasa. Nguvu ya Mungu ipite katikati yako sasa, kwenye kitovu chako. Ewe roho ya mzimu uliokaa kwenye kitovu, toka, achia, ondoka, mwachie, achia maisha yake, achia, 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 achia kitovu, kitovu kilichofungwa. Yekedabosakadabos. Power of God, toka, achia, toka kwenye kitovu, achia, achia maisha yake, toka kwenye kitovu chake, achia, ondoka, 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 jivue, jivue, jivue mara moja, jivue kwa damu ya Yesu, jivue kwenye kitovu, jivue kwenye kitovu, jivue kwenye kitovu, jivue kwenye kitovu, jivue, mwachie, mwachie, toka kwenye kitovu, achilia damu Yesu kwenye kitovu chake, achilia damu Yesu kwenye kitovu, achilia damu Yesu kwenye kitovu chake, kwenye kitovu chake kiliongamanishwa na ardhi ya kwao. Toka kwenye ardhi, toka kwenye ardhi, toka kwa jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Endelea kufanya maombi. Korabo shana ya basaka. Kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu iliyotumwa katikati yake kwenye ardhi ya kwao.
Nakitapika hicho kitovu. Nasema mnakitapika.
Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita fanya operation, pita fanya operation, pita fanya operation. Kaa kamata kwenye kichwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila laana ikuachie, laana ya kutofanikiwa, laana ya kukosa kazi, laana ya kudharauliwa, laana ya kuchekwa, laana ya kung'ongwa, kuanzia leo hicho kivuli na kivua na hicho kivuli. Bora wasaka. Wewe roho ya nyoka uliokaa tumboni mwake na kuamuru, huna mamlaka, achia maisha yake, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, toka roho ya nyoka, toka kwenye tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Achia fedha zake, achia biashara yake, achia muujiza wake, achia baraka zake. Ninaachilia damu ya Yesu ikapite, naachilia damu ya Yesu ikaponye maisha yako, ukapate baraka za roho na za mwilini kuanzia leo kwa jina la Yesu. Lako Bwana, roho yoyote iliyosimama katikati yake, iachie maisha yake, toka, achia maisha yake, achieni maisha yake, achia maisha yake, achieni baraka zake, mapepo mlioko ndani yake. Haya, ninakuja mbele zako, mtoto huyu hawatamchukua tena wakati wa usiku. Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yako, hawatakubeba, hawatakupeleka kwenye madhabahu zao kuanzia leo. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako sasa hivi. Naachilia nguvu ya Mungu ndani yako sasa hivi. Pita kwa mtoto huyu Bwana na kufunika kwa damu ya Yesu hai sasa na hata milele.